Habari washonaji, karibuni tena katika chaneli yangu inayotoa mafunzo ya ushonaji. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukata kiwiliwili kizima ama blauzi ya msingi. Blauzi ya msingi ndio blauzi ambayo inatusaidia kutoa design za blauzi zote. Kama kawaida, tunaanza kwa kutengeneza boksi letu. Boksi letu tunalitengenezaje? Utaanza kwa kupiga mstari huu wa kuanzia, huu mstari wa bega. Alafu baada ya hapo utapiga mstari katikati ambao utagawa karatasi yako pande mbili, sababu tunatoa vipande vyote viwili kwa wakati mmoja. Na upana wa boksi lako uchukua kipimo chako kikubwa, yani kwenye vipimo vyako pale chukua kipimo chako kikubwa. Kwa mimi hapa kipimo kikubwa obvious kinakuwa ni hips. Yani pale ambapo blouse inaishia, ile vile unavyopima urefu wa blouse, pale blouse ambapo inaishia ndio unatakiwa uchukue hicho kipimo. Mara nyingi inakuwa hapa juu ya hips kidogo hapa, yani tunasema hips ya juu. Wakati mwingine blouse inakuwa ndefu kabisa mpaka usawa wa hips, yani pale inapoishia ndio kipimo kikubwa. Unakichukua kipimo hicho cha mzunguko unakigawa kwa 4. Ukishakigawa kwa 4, pima kuanzia kwenye mstari huu wa katikati kwenda hivi. Jibu hilo unalolipata ukishagawa kwa 4, pima kuanzia hapa kuja hivi na kuanzia hapa kuja hivi, then shusha mistari, funga boksi lako. Na urefu wa hii mistari yetu ni urefu wa blouse ama urefu wa kipande cha mbele. Tunajua kipande cha nyuma na cha mbele huwa havipo sawa, vimetofautiana. Cha nyuma ni kifupi, cha mbele ni kirefu. Kwa hiyo tumia urefu wa kipande cha mbele. Baada ya hapo sasa tunaanza kuweka vipimo vyetu vya urefu kutoka bega. Mimi nitatumia vipimo vyangu, wewe tumia vya kwako. Kutoka bega kwa vipimo vyangu mimi mpaka kwapa, mstari wa kwapa ni 18. Kutoka bega mpaka mstari wa kifua ni 24. Kutoka bega mpaka mstari wa tumbo kwa kipande cha nyuma ni 36. Kwa kipande cha mbele ni 40 kwa vipimo vyangu mimi. Alafu urefu mzima kwa kipande cha mbele ni 55, ambapo ndio huu mstari tumenyoosha, na kwa kipande cha nyuma ni, kwa mimi sasa kwa vipimo vyangu ni 51, iko hapa. Ni square mistari yangu sasa. Kwa hii mistari yetu hapa tutaanza kuilebo. Huu ni mstari wa kwapa, huu ni mstari wa kifua, huu ni mstari wa tumbo na huu ni mstari wa urefu ama hips pale inapoishia blouse kwa kipande cha mbele. Kwa kipande cha nyuma tunakuwa na mstari wa kwapa. Nyuma hatuhitaji mstari wa kifua, tunakuwa na mstari wa tumbo na tunakuwa na mstari wa urefu ama hips pale inapoishia blouse. Kwa hiyo hii nafasi hapa hatuhitaji, hii nafasi hapa hatutoitumia sababu kipande cha nyuma chenyewe kinaishia hapa, urefu wake ni huu. Tutaanza kuweka vipimo vya upana. Shingo ya mbele urefu amini upana ni sentimita 8 na urefu ni sentimita 8. Shingo ya nyuma upana ni sentimita 8, urefu ni sentimita 2 na nusu. Utatengeneza curve yako hapo. Baada ya hapo tutatia kipimo cha bega. Na mimi bega ni 17, nashuka sentimita 2, napima 17 tena kwenye mstari wa kwapa ili nipate mstari ulionyooka. Nyuma napo hivyo hivyo, nitapima bega 17, nitashuka kutoka pale kwenye 17, nitashuka sentimita 2, nitarudisha mstari nini kipimo cha bega kwenye mstari wa kwapa ili kupata mstari ulionyooka. Baada ya hapo tunatengeneza sasa ile curve ya kwenye mkono, ile kwapa. Kwa kuanza tutaweka kipimo cha kifua. Kifua gawa kwa 4, jibu unalolipata ndio unapima hapo. Kwa mimi ni 22. Napima na huku 22. Nitakuja kwenye mstari huu, nitapima katikati kutoka hapa mpaka hapa kwenye mstari wa kwapa. Katikati ni sentimita 8, sababu hapa mimi na sentimita 16. Hapo hapo nilipoweka alama nitaingia ndani sentimita 1.5. Naweka alama, alafu nitaunganisha kutoka hapa mpaka hapa nilipoweka alama mpaka kwenye kifua kupata ile curve. Sasa wewe kama unaweza kuchora na mkono, chora tu, hakuna shida. Mimi natumia rula kurahisisha kazi. Nitapima tena hapo katikati, alafu nitaingia ndani nusu sentimita. Mkono wa nyuma huwa hautumbukii sana, alafu nitatengeneza ile curve yangu hivi. Alafu kwa juu tumemaliza. Tunakuja kwenye mstari wa kifua, tunaingiza kipimo cha darts. Darts huwa tunapima kutoka chuchu moja mpaka chuchu nyingine. Alafu kipimo unachokipata utakigawa kwa 2, ndio zinakuwa darts zako. Kwa hiyo kwa mimi hapa darts zangu ni sentimita 8, upana ni sentimita 16, nimegawa kwa 2 nimepata sentimita 8. Alafu ninashuka hapa sentimita 2.5, napanda hapa sentimita 5, alafu naunganisha natoa darts. Darts zinatoka sentimita 1.5 kila upande, alafu naunganisha hivyo. Nikija upande huu wa nyuma sasa, hapa kwenye mstari wa tumbo huwa tunatumbukia sentimita 1.5, na huwa tunatumbukia kwa sababu hapa nyuma mgongoni pasijae. Ukiishona nguo mstari ukiwa umenyooka pale nyuma huwa pana jaajaa. Kwa hiyo ili kuondoa hilo tatizo huwa tunatumbukia hapa sentimita 1.5. Alafu hiyo sentimita 1.5 unainyosha moja kwa moja kwenye mstari wa kwapa na inashuka kwenye mstari wa hips namna hiyo. Alafu darts zetu sasa tunaziingiza kuanzia hapo kwenye sentimita 1.5 hiyo tuliyotumbukia. Pima hapo 8. Kwa ili nipate mstari ulionyooka nitaanzia mwanzo kupima hapo, alafu kipimo nitakiamisha 9.5, nitaileta hapo, nitaileta na hapo, nanyosha mstari.
Baada ya hapo nitashuka tena hapa sentimita 2, alafu hapa nitapanda sentimita 5. Nitatoa darts zangu za nyuma ni sentimita 1 kila upande. Hivyo. Okay. Baada ya hapo tunaingiza kipimo chetu cha tumbo. Kipimo cha tumbo, mzunguko wa tumbo huwa tunagawa kwa 4. Jibu tunalolipata unaliweka hapo. Kwa mimi kipimo cha tumbo nikigawa napata 17, naweka hapo, lakini kuna hizi sentimita 3 hapa tulitoa za darts tunazirudishia. Usipozirudishia utapata ufinyu wa nafasi. Na huku hali kadhalika sentimita 17, huku niliongeza darts sentimita 2 nazirudishia hapa. Unganisha kutokea kwenye kifua. Baada ya hapo sasa tunatia kipimo chetu kile cha hips pale inapoishia sketi. Lakini kwa hapa hatuhitaji kuweka kwa sababu ili box letu tulivyolipima upana, tulipima upana ule wa hips. Kwa hiyo hapa automatic kipimo cha hips tayari kipo, ndo upana huu. Kwa hiyo tunaunganisha tu kutokea tumboni mpaka kwenye mstari wa hips hapo mwisho. Mpaka hapo tumemaliza. Unakuja kwenye huu mstari wa mwisho hapa, blouse haitakiwi kunyooka hivi. Panda hapa sentimita 2, alafu tengeneza curve. Na huku pia panda sentimita 2, tengeneza curve. Baada ya hapo sasa tunatoa zile, tunatengeneza zile darts zetu za pembeni ili kufanya urefu wa nyuma na wa mbele umatch, yani ufanane, ulingane. Kwa hiyo jinsi ya kupata darts za pembeni zile zinazokaa chini ya kwapa, huwa tunachukua urefu wa mbele tunatoa urefu wa nyuma. Kwa hiyo kwa mimi hapa vipimo vyangu, urefu wa mbele nikitoa urefu wa nyuma na baki na sentimita 4. Kwa zile sentimita 4 nitakuja kuzipima hapa kwenye mstari wa kifua huu. Nitapima kwenda chini, sentimita 4 iko hapo. Nitaunganisha moja kwa moja kwenye mstari wangu wa darts hapa. Sasa ili tusije kupata shortage ya kitambaa wakati wa kukata, hapa huwa tunapagawa, tunagawa mara mbili, hapo kati unatoka nje sentimita 2, alafu unaunganisha mstari namna hii, ili usije ukapata upungufu wa kitambaa wakati wa kuja kushona. Kwa mpaka hapo tumeshamaliza draft kiwiliwili chetu, tunaenda kukata sasa.
Kabla ya kukata, unatakiwa ufungue kwanza darts hizi hapa, ufunge hizi ndo ukate, ili usije ukapelewa na nafasi. Unafungua darts hizi mpaka hapa, unafunga hii, unaibebeshea hapo kwa juu, ili usije ukapata upungufu wa kitambaa. Maana pale mwanzo nilisema tunatoka kidogo sentimita 2, hapo unasawazisha namna hiyo, alafu ndio unakata namna hii. Ndio maana nilisema hapa rudi nje sentimita 2 ili uweze kupata nafasi. Maana ukisema ukate kwenye mstari huu tungepelewa hapa na nafasi, alafu wakati wa kuja kukandamizia kwenye kitambaa unaweza ukapata shortage hapa. Kwa hiyo hapa tukifunga hii dati, manake urefu huu wa mbele na nyuma utalingana kama hivi. Basi na huu ndo mwisho wa somo letu la leo, ila kumbuka tu hapa mimi sijaweka nafasi yoyote, ila wewe ukija kukandamizia kwenye kitambaa wakati wa kukata, hakikisha umeongeza sentimita 1 sehemu hizi, huku shingo, kwapa na mkono, sentimita 1 ya kushonea. Alafu huku pembeni utaongeza sentimita 4 mpaka 5 kwa ajili ya kushonea pia na kuacha nafasi kule pembeni. Na huku chini pia utaongeza sentimita 2 mpaka 3 kwa ajili ya kugeuzia ama kwa ajili ya pindo. Na hiki ndo kipande chetu cha nyuma. Wakati wa kukata pia lazima uweke nafasi ya sentimita 3 mpaka 4 kwa ajili ya zipo. Usisahau, usikate hivi hivi kama ilivyo, utapungukiwa na nafasi. Unatakiwa uongezee hizo sentimita nilizokuelekeza. Na hiki ndio kipande chetu cha mbele. Kwa mpaka hapa tumefikia mwisho wa somo letu la leo la jinsi ya kukata kiwiliwili kizima au blauzi ya msingi, basic bodice full scale. Kwa blauzi zote tutakuwa tunazitoa kutoka kwenye msingi huu. Naomba niwashukuru kwa kutizama. Kama umependa somo langu la leo, naomba ulike, ucomment, ushare na washonaji wengine ili nao pia wapate kufaidika. Pia usisahau kusubscribe channel yangu kwa ajili ya masomo mengine mazuri yatakayokuwa yanafuata. Hadi wakati mwingine, bye bye.